Okay, e bwana, kuna watu wameumbwa alafu waje kuburudisha watu alafu wapite, yani nazungumzia kufariki. Yes, hapa tunamzungumzia legendi wa muziki wa pop hapa duniani, si mwingine the one and only MJ Michael Jackson. Sasa hivi karibuni mwezi huu bwana wa nne uliopita, yes, kuna filamu ya ambayo inaelezea maisha ya legend King of Pop Michael Jackson ambayo imechezwa na mpwa wake ambayo anaitwa Jaafar Jackson. Sasa bwana, filamu hii bwana imeweza kuandika history bwana, yaani imeweza kuweka history katika upande wa filamu hapa duniani. Yeah, kivipi? E bwana, filamu ya Michael Jackson imeweza kuingiza zaidi ya trilioni 1 plus. Just imagine, imeweza kuingiza pesa trilioni 1 plus. Umeelewa bwana? E bwana, ukienda kwenye hii trilioni 1 ni kwa upande wa kibongobongo, lakini kwa upande wa US dollar imeweza kuingiza pesa takribani, umeona bwana, milioni 420. Umeelewa bwana, ambazo bwana hapa ukiconvert kibongobongo ndio napata trilioni 1 plus. So ni kitu ambacho kimeweza kuwashangaza watu wengi sana. Kitu ambacho usichokijua katika filamu hii bwana, kwamba katika wiki mbili ama wiki tatu, wakati filamu ile bwana iliwezwa kuonyeshwa kwenye mabanda yote ya sinema bwana, iliweza kuingiza bilioni 565. Umeelewa, katika wiki zake za kwanza tu zile, umeona bwana. Ehe, sasa ni miongoni mwa filamu ambayo ilionekana kwenda kuweka rekodi mapema sana katika zile wiki mbili ambazo watu waliweza kuangalia kwenye mabanda ya kumbi zile za sinema bwana. Si unajua wazetu kuna zile taratibu, kwanza movie inaanza kupreview, inaanza kuonyeshwa kwenye majumba ya sinema. After hapo zinaenda kupelekwa sasa sehemu nyingine nyingine ili watu wengine waweze kuona duniani kote. Sasa filamu hii bwana ilionekana kuvunja rekodi mapema sana, ambapo katika wiki zake za kwanza zile iliweza kuingiza bilioni 565, umeelewa bwana, duniani kote. Lakini for this time around bwana, totally sasa tunazungumzia huu ni mwezi wa tano, yes, imeweza kuingiza trilioni 1 plus, na hii kwa pesa za Kitanzania, lakini kwa pesa za pale Marekani items dollar imeweza kuingiza kiasi cha milioni 420. Sasa ukiconvert hapa ndo unapata hiyo trilioni 1 plus za Kitanzania. So ni miongoni mwa filamu ambayo inaonekana watu wengi walikuwa wanaisubiri kwa hamu kuona kwamba filamu hiyo ndani imebeba vitu gani ambavyo watu hawavijui vilikuwa nyuma ya kapeti, ambavyo maisha ya marehemu yalikuwaje. So ni miongoni mwa filamu ambayo watu wengi walikuwa wakisubiri kuona kwamba ni kitu gani ambacho kitachoenda kuonekana mule ndani. Sasa finally bwana, pesa zinaongea. I believe kwamba watu wameweza kurudisha mkwanja wao ambao walitumia katika kuandaa budget ya kushuti filamu hii mpaka dakika hii. Unajua sijajua mpaka sasa hivi hii filamu iliweza kukosti kiasi gani, ila I wish kwamba pesa zinarudi kwa mbio hizi ambazo zinavyozidi kukimbia, pesa ambayo imetumika kutengenezea filamu hii zinarudi. Believe me, kwa style hii pesa ambazo zimetumika kutengenezea filamu hii ya maisha ya marehemu Jackson, King of the Pop, pesa inarudi. So of course hii ni roundup ya Fim Online. Mimi naitwa Dimswat Msafi, nyuma ya kamera yuko director Joex. Usisahau kusubscribe katika YouTube channel yetu ili uweze kupata zile taarifa zote za kiburudani. Until next time.